Tumekuja hapa ama nimekuja hapa kuiwakilisha Simba Sports Club na kuwapongeza Crown Media kwa ujumla.
Okay, vizuri sana. Muda mchache hapa Ally Kamwe aliingia na kikosi wakiwa kuna Kigoma, wameshika mabango ya mchezaji Chama. Labda ungetuambia tu Chama leo amesaini kwa na Simba yuko Yanga sasa hivi rasmi. Kauli yako ni ipi sasa kwa?
Ya, tumekuja kwenye uzinduzi wa Crown Media, kwa hiyo focus kubwa ni Crown Media na hili la Chama lina sehemu yake ya kuizungumzia, lakini yote kwa yote sasa Chama ni mchezaji wa Yanga, kwa hiyo wenye mamlaka, wenye hamu na shauku ya kumzungumzia ni wenye Yanga, ni Yanga wenyewe. Sisi kama Simba Sports Club ama mimi kama Ahmed Ally msemaji wa Simba, mamlaka yangu ya kumzungumzia Chama rasmi yamemalizika hii leo. Sasa ni mchezaji wa timu nyingine, maana hao timu nyingine ndio wenye jukumu la kumzungumzia mchezaji wao.
Lolote tu lile watu wanataka wapate. Simba hasa mmeamua kwamba muache ama ni mchezaji mwenyewe ameamua kuiacha timu?
Muhimu ni ameondoka, hicho ndo kitu muhimu zaidi, na mchezaji alikuwa kwetu, na niliwahi kusema siku za nyuma ya kwamba maamuzi yoyote ambayo viongozi wetu watafikia kwa Chama yatakuwa ni maamuzi sahihi. Yaani kubaki Simba Sports Club Chama yangekuwa ni maamuzi sahihi kama viongozi wetu wangeamua hivyo, na Chama kuondoka Simba Sports Club ni maamuzi sahihi kwa kuwa viongozi wetu wameamua hilo. Ni muhimu kuheshimu maamuzi ya kila mtu, na linapotokea jambo mnaangalia zaidi jambo ambalo liko mbele yenu. Kwa sasa wanasimba lazima tuanze maisha mapya ya bila Chama, lazima wanasimba tutengeneze Simba mpya ili kuwa na ustawi mzuri huko mbele.
Ahmed Ally, mimi nikupongeza kwa namna vile ambavyo umekuwa ukimaintain hivi vitu. Kumekuwa na up and down kwenye Simba, lakini umekuwa wana Simba wamekupokea vizuri sana kutokana na kile kauli zako pia. Kwenye hili hasa, hebu zungumza na wana Simba ambao wanaamini kwamba neno la Ahmed Ally akilizungumza kuelekea katika msimu wa mashindano unaokuja litawatia morali na kuelekea kwenye Simba Day mambo yatakuwa ni mazuri pia.
Nitatoa mfano mmoja wa kidini kwa wale wahusika wataelewa moja kwa moja, kwa wale Waislamu kwa maana wataelewa moja kwa moja. Baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasimama Abu Bakar, sahaba wa Mtume, akawaambia wale ambao walikuwa wanamwabudu Muhammad, Muhammad amefariki, lakini wale ambao walikuwa wanauabudu Uislamu, Uislamu bado upo. Maana yake alichokuwa anamaanisha kwamba watu waendelee kuishi kwenye misingi ile ile ya kuupenda Uislamu na kufanya ibada zote za Kiislamu, kwa sababu Uislamu bado hupo na hautegemei kufa kabisa. Kwa hiyo wanasimba wale wote ambao walikuwa wanampenda Chama, Chama ameshaondoka ndani ya Simba Sports Club, lakini wale ambao walikuwa wanaipenda Simba, Simba bado ipo, na maana yake ni kwamba tunapaswa kuendelea na misingi yetu ile ile tuliokuwa tukiishi nayo zamani, kwa maana ya kuipenda na kuisapoti Simba yetu. Simba ilikuwepo, itakuwepo. Ni sisi wana Simba sasa kukubali maisha mapya, na inawezekana yakawa ndiyo maisha bora zaidi kuliko yale ambayo tungetamani kuendelea kuwa nayo. Kwa hiyo tukubali ya kwamba hili jambo limemalizika, na sasa tujikite zaidi kwenye kuisapoti Simba yetu, tujikite zaidi kwenye kuishangilia Simba yetu. Tuanze kujiandaa sasa, Simba Day inakuja, twende tukaifurahie Simba yetu. Simba bado ipo na Simba inawahitaji zaidi mashabiki wake. Lakini kuondoka kwa Chama ni funzo kwa mashabiki ya kwamba mchezaji anakuja na kuondoka, na mchezaji hata awe bora kiasi gani, lakini kuna wakati ataondoka. Kwa hiyo lazima mashabiki tuwe tunajiandaa kisaikolojia kwamba kuna wakati mchezaji wako unayempenda, mchezaji wako bora ataondoka, lakini Simba yako, timu yako itabaki pale pale.
Msemaji, ukiangalia ameshatoa thank you kwa baadhi ya wachezaji. Wanasema wanataka kufahamu, je, thank you zimemalizika? Kwa sababu kuna mchezaji ambao baadhi wanawataja hususan Sheikh Omar Jobe, wanasema mbona kama vile mnachelewesha mkeka, yupo au anaondoka?
Jobe yupo, Kwanza hii shughuli kuna kula au ni
Kupo.
Kula kupo?
Kupo hizo si.
Naona usiku unaingia na walisema mchana. Kwa lazima tupate uhakika. Kama hamna mipango tuondoke zetu.
Thank you zimeisha.
Kimsingi ni kwamba thank you bado hazijamalizika, na hili tumeshalizungumza mara kadhaa, na kwa faida yako ndugu mwandishi, acha turudie tena. Thank you bado hazijakamilika. Wapo wachezaji kadhaa ambao bado tunakusudia kuachana nao, lakini kwa sababu